Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumatano tarehe ni 17 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa katika dawati letu hili hapo tunapokuwa tunatazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania leo Jumatano. Kama kawaida basi tunaanza na gazeti letu la Mwananchi hili hapa, wenyewe wanatuambia kwamba zigo la madeni nje mwiba nchi za East Africa Community, wanakuambia kila nchi inalia kivyake kuhusu ukubwa na mwenendo wa madeni yanayozidi kugeuka mwiba. Viongozi wanahaha kuongeza makusanyo kupata uwezo wa kulipa. Wasomi washauri wanakuambia uhalisia wa matumizi ya fedha za umma. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hii hapa, wanakwambia aliyekuwa na wivu wa mapenzi naye kunyongwa, mke atoa ushahidi, ndugu wameleza yaliyomsibu Kombo mahabusu, hofu ya tanda kwa wazazi shule, watoto kupotea katika jiji la Dar es Salaam. Hapa juu wanasema Mbowe Chadema haitasusia uchaguzi kamwe. CCM anakwambia na mikakati kumdhibiti Sugu. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo. Tukashike wa Machinga. Wamachinga wanasema kwamba Rais Samia akataa daraja kupewa jina lake, ameagiza liitwe Mama Maria kama zawadi ya kumtunza Nyerere wakati wa kupigania uhuru wa Tanzania. Amezindua mtandao wa barabara katika mkoa wa Rukwa, ameelekeza mbolea ya ruzuku iwepo na amesisitiza mahindi yanunuliwe kutoka kwa wakulima wa vijijini kwa gharama ya shilingi 600 kwa kilo na mjini shilingi 650 kwa kilo moja. Sawa, wanasema miradi mipya ya uwekezaji nchini kutoa ajira karibia 121,209, bilioni 1.6 kusomesha wataalamu anakuambia wa nyuklia nchini. Hili hapo gazeti la Wamachinga wanatuambia Tanzania Omani kuimarisha usafiri wa anga. Safi sana. Gazeti hili la Wamachinga ukurasa wake nyuma anasema ligi kuu kuanza Agosti 16, CPA itasumbua ligi ya mabingwa. Anakuambia Mbunga Asenga akabidhi jezi kwa Udizugwa, nyota Simba atimkia Mashujaa, mwenyekiti ametolewa nje sakata la Lawi. Man United wamuulizia Jonathan. Sawa, gazeti lako hili hapa la Machinga wanakuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Tanzania Leo. Leo hii wanatuambia kwamba Samia ametoa agizo ununuzi wa mahindi vijijini yanunuliwe kwa shilingi 600, mjini 650. Amezindua barabara pamoja na jengo la halmashauri. Bilioni 6.6 kujenga minara karibia 45. Medvita yanakuambia matibabu ya tua Dar es Salaam kutoa matibabu bure. RC Dar es Salaam ametoa utaratibu wa tiba kuingia barabarani. CWT Gunga wampongeza Dr. Samia. Mikoa 15 kukosa umeme kwa siku mbili. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta vema kabisa hapo. Anakuambia mchungaji Msigwa aifyatua Chadema Arusha kombora zito. ATCL anakuambia Kolibalin watoa ofa ya mpimaji wa afya nchini India. Sawa. Basi ukurasa wake wa nyuma gazeti hili wanasema kwamba Mbappe huyu hapa bwana, anakuambia imeisha hiyo rasmi katua Madrid. Kocha Azam ametoa neno kambi ya Morocco. Simba ya nasa dawa ya mabeki wabishi. Rasmi ligi kuu bara kuanza Agosti sasa 16. Hilo ni Mtanzania. Tanzania leo hii wanakuambia hivyo. Sasa tuende tukatafute gazeti jingine, tunakutana na Uelekeo. Wanasema Samia amewapa ma RC na ma DC maagizo mazito, ameonya utoroshaji chakula nje, ataka wakuu wa mikoa na wilaya kudhibiti hilo. Pia amesema kwamba tumedhamiria kuhifadhi na kununua nguvu za mkulima. Nape amezipa Vodacom TTCL miezi mitatu kukamilisha ujenzi wa minara. Anasema somesheni watoto wa kike kuwaepusha na unyanyasaji. Huyo ni Doris Gwajima. Anasema pia hapa Medvita ya China kuhudumia wagonjwa karibia 600 kwa siku. Kiongozi yampasa awe ni mfano wa maadili.
ACT Wazalendo acheni hizo, rudini njia kuu. Serikali ya CCM inavyojenga fursa zinazozalisha ajira. Trump anakuambia amepokelewa mkutanoni kwa shangwe pamoja na nderemo. Hili hapa Uelekeo ukurasa nyuma, huyu hapa Chama wanakuambia Simba haina ubavu kumzuia Chama Yanga. TFF yakumbusha usajili kimataifa mwisho Jumamosi. Azam FC Simba za furahi VAR. Uelekeo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Tukashika gazeti jingine Majira, hili hapo anasema Rais Samia ameendelea kukoleza dhamira yake akiwa Rukwa ni ya kumtua mwanamke ndoo ya maji. Sasa kutoa maji ziwa Tanganyika kuyapeleka Singida, Rukwa pamoja na Katavi. Samia amemaliza ziara Katavi, akwambia akikosa baya. Serikali yaishukuru Denmark kwa misaada. Meli vita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho jijini Dar es Salaam. Maagizo ya serikali kwa TRA utekelezaji unaanza. Basi latumbukia mtoni na kuua. Samia anasema kwamba kutathmini afya za Watanzania kunachochea kwa kasi mafanikio ya MSD. Majira hili hapo ukurasa wake nyuma anasema Simba Sport Club yamfungashia virago pa Omari Jobe kambini Misri, gari limewaka, wachezaji wafunguka. Yanga Sport Club Gor Mahia kufungua uwanja mpya pale Kenya. Majira wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, twende tukashike Nipashe. Nipashe wao wanatupasha kwamba waandishi wamezuiwa kusikiliza ushahidi kesi ya aliyekuwa RC Kenya. Anasema maandamano yafanyika tena, wadau waibuka, kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa ya R4. NIDA yatishia kusitisha matumizi ya NIN, DA yaongoza kutochukua vitambulisho. Okay, Nipashe katika kurasa za nyuma wanatuambia sakata la Lawi, Simba Coastal mtihani kwa TFF, Aucho ampasua kichwa Andabwile. Aha, sawa, Nipashe hili hapo tuachane nalo, twende tukashike jingine. Sasa tunakamata hili hapa Jamvi la Habari, wenyewe wanatuambia kwamba bwawa la Nyerere mambo ni mswano, ujenzi wafikia asilimia 98, mtambo wa tatu wa megawati 235 umewashwa. Dr. Biteko ashuhudia, asisitiza Watanzania wanahitaji umeme, umakini watakiwa utitiri wa vyama vya uchaguzi. Mheshimiwa Msigwa akomaa na Mbowe. Jamvi la Habari ili hapo wanakwambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Sawa, twende tukakamate Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wanasema Rais Samia ametoa bei elekezi ya mahindi, amesema yanunuliwa kwa shilingi 600 kwa kilo moja, vijijini ni shilingi 650. Aha, haya 600 ni vijijini, 650 mjini. Zaidi ya shilingi bilioni 6 kujenga minara 45 Kagera. Wamarekani washirikiana na Tanzania kutokomeza saratani. Mwalimu wa shule ya msingi ajinyonga akiwa shuleni. Dr. Kirushwa ametaka mradi wa madini Tembo kuanza uzalishaji. Hili hapa Taifa Tanzania kurasa zake za nyuma natuambia kwamba Majaliwa Azam Media mmeandika historia kwa kukuza sekta ya michezo. Safi sana. Simba yamtupia virago Pam Omari. Yanga yaalikwa Kenya kucheza dhidi ya Gor Mahia. Ili hapa Taifa Tanzania wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Sasa tuvuke maji na moja kwa moja twende mpaka Zanzibar, pale tunakutana na Zanzibar Leo. Wenyewe wanatukaribisha na kutuambia kwamba Dr. Mwinyi, tunajivunia ushirikiano pamoja na Marekani. Ameeleza mikakati ya kuimarisha uchumi pamoja na demokrasia. Serikali itaendelea kutatua changamoto za wananchi. Kuna umuhimu wa kuendelezwa tamasha la mwaka Kongwa. Dr. Samia ametoa wito kulindwa miundombinu ya barabara. Okay, ukurasa wa nyuma hili Zanzibar Leo wanatuambia ligi kuu bara kuanza Agosti 16. Jobe atemwa Simba, Yanga yaahidi kutoa burudani Afrika Kusini. JKU yaitupia paka wa uso ZFF Kagame Cup. Sawa, basi tukamaliza na gazeti la michezo na burudani hili hapa Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia kwamba hadithi sehemu ya pili, laana ya fedha kambini, ubaya anakuambia ubwela vyaibua Anakuambia vaibu la mastaa wapya limenoga Misri pale, anakuambia hawana ugenini wala nyumbani. Ubishi wa mzee wakaliwa Ahmedi ana roho ngumu. Dube amkwamisha Musonda Yanga. Southgate anatoka, Tuchel anaingia. Ukurasa wa 16, habari hiyo unayo hapo. Na Dar City Tausi Royce za tibua BDL. Sawa mpenzi mtazamaji, magazeti haya ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 7 huu mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo. Neno zuri tu ile hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze tu ile hapo neno, mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. E bwana, nikutakia asubuhi njema.